Pride.
Mwigizaji maarufu wa Tanzania Wema Sepetu ameweka posti ya kihisia ikiwa ni siku chache baada ya mama yake Mariam Sepetu kumzomea hadharani wakati ya sherehe ya siku yake ya kuzaliwa iliyofanyika wiki iliyopita. Siku ya Alhamisi ya wiki iliyopita, Bi Mariam alipokuwa akitoa hotuba yake wakati wa karamu ya bintiye, alimkosoa kuhusu uhusiano wake na mwimbaji WHOZU, akitaja kuwa haukubarikiwa. Posti ya Wema Sepetu ya jana Alhamisi jioni inadokeza kuwa tukio la wiki iliyopita lilimuumiza sana mwigizaji huyo na kumwacha na majeraha moyoni. Na nukuu alichokiandika: "Sidhani mchakato wa uponyaji utaisha. Nadhani inakuja wakati ambapo utaamua kuwa majeraha yako hayatakuzuia kuwa mtu unayetaka kuwa. Upendo wa kibinafsi ni safari ya maisha yote na wakati mwingine ni mbaya zaidi kuliko wengine. Lazima tu ujitolee." Ulisema ujumbe ambao ulipostiwa na Wema Sepetu kwenye akaunti yake ya Instagram. Miss Tanzania huyo wa zamani aliendelea kutangaza kuwa atazungumza zaidi Jumapili Oktoba 8 mwaka huu. Kumekuwa na tetesi kuwa Wema na WHOZU hawajakuwa na uhusiano mzuri tangu mama mwigizaji huyo kumwaibisha hadharani kuhusu uhusiano wao. Wawili hao hata hivyo bado hawajathibitisha hali ya uhusiano wao na huenda Wema atazungumzia hilo Jumapili. Alhamisi wiki jana Wema alibaki ameduaa baada ya mama yake kumkemea kwa kujivunia mahusiano na mwanaye ambaye hajatambulishwa rasmi kwenye familia. Bi Mariam Sepetu alifichua kuwa alihisi kutoheshimiwa na binti yake na mpenzi wake, kwani walikuwa wameweka uhusiano wao hadharani bila hata kutafuta baraka zake. Aliendelea kuongeza kuwa ukiwa mtoto ni jambo la msingi kuwajulisha wazazi wako una uhusiano na nani na kumfahamu mtu ambaye una uhusiano naye. Na nukuu maneno yake: "Natamani heshima itawale. Nataka wazazi waheshimike. Kama mtoto lazima umsikilize mzazi wako. Kwa mpenzi ni lazima uje kujitambulisha," alisema Mariam kwa hasira. Bi Mariam alifafanua kuwa hakuwa akijaribu kumwelekeza maisha ya binti yake na kumzuia kupata mpenzi, ila alichokuwa akiomba ni heshima tu bila kulazimika kujua undani wa maisha ya binti mtandaoni. Aidha, alishikilia kuwa alikuwa akifanya hayo yote kwa sababu ya upendo mkubwa alionao kwa binti yake. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.